Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amefanya mazungumzo na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, katika kujadili jibu la Israel dhidi ya Iran. Katika mazungumzo hayo, Joe Biden na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamezungumza kwa simu iliyokuwa ikitarajiwa kwa muda wa dakika 30, ambayo inaaminika kuwa mawasiliano yao ya kwanza tangu Agosti, ambayo ilijumuisha majadiliano juu ya lengo la Israel kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran wiki ijayo. Hili lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu na ni kutokana na kauli iliyotolewa na waziri wa ulinzi Bwana Lloyd Austin, ambaye aliwahi kuzungumza na Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israel. Katika kulipiza kisasi lazima washauriane, wajue ni namna gani watafanya kisasi hicho. Na wakati huu Bwana Biden na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wanafanya mazungumzo hayo ya dakika 30 ya kujadiliana ni namna gani watalipiza kisasi mbele ya makombora ya Iran ambayo yaliwapiga wiki iliyopita. Na ikumbukwe kwamba wakati makombora hayo yanapigwa, Marekani ilidai ilikuwa miongoni mwa mataifa yaliyoshirikiana na Israel katika kudungua makombora hayo. Ikulu ya White House imeeleza mazungumzo ya Joe Biden pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu yalikuwa ni ya moja kwa moja na yenye tija, na kusema Biden na Netanyahu wamekubali kuwasiliana mara kwa mara katika siku zijazo. Hata hivyo, makamu wa rais Kamala Harris naye pia alijiunga na mazungumzo hayo ya njia ya simu wakati wakijadili jinsi ya kisasi hicho. Hata hivyo, akizungumza muda mfupi baadaye, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema mashambulizi yake dhidi ya Iran yatakuwa mabaya sana, lakini sahihi, na zaidi ya yote yatakuwa ni mashambulizi ya kushangaza ulimwengu. Nguvu mbili zimeungana pamoja, mojawapo ni kusitasita kwa Joe Biden kushuhudia Marekani kiburutwa kwenye vita na Iran ambayo inaamini haina ulazima na ni hatari. Kadhalika, siku ya Jumatano, Joe Biden, rais wa Marekani, kupitia ikulu ya White House ilieleza kwamba hawana mpango wa kupigana na Iran, lakini pia hawataweza kuingilia kati mzozo huo, ingawa wanaendelea kufanya mazungumzo ya namna gani ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Lakini pia nyingine ni hisia kali miongoni mwa baadhi ya Waisrael kwamba wana fursa ya kusababisha pigo kubwa dhidi ya Iran, adui yao mkubwa ambaye kwa sasa wanamweleza. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah yamewapa nguvu wa Israel ambao walikuwa wakitamani sana kujinasua kutoka katika vita hivyo vya ugomvi kwenye mpaka wao na Lebanon. Upande wake, Lebanon ilihisi kama mafanikio na maendeleo tofauti kabisa na nafasi ya Gaza. Licha ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza ambayo yamesababisha vifo vya takribani watu 42,000, wengi wao wakiwa raia, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hajaweza kutimiza malengo yake mawili: vita, kusambaratishwa kwa Hamas na kuwaokoa mateka. Hamas bado inapigana na bado inashikilia zaidi ya mateka 200 ambao wengi wao wanaweza kuwa wamefariki. Uharibifu uliofanywa kwa maadui wa Israel, Hezbollah huko Lebanon na Hamas huko Gaza, umesababisha baadhi wa Israel kukubali kwa haraka kwamba hatua zaidi zinahitaji kuchukuliwa na kushambulia Iran moja kwa moja. Kwao shambulio baya la anga dhidi ya Iran ni hatua inayovutia ambayo kuwafikia hufika huko. Maeneo lengwa katika orodha ya Waisrael wengi ni yenye ngome nyingi, mengine yakiwa ndani kabisa ya milima kuliko na vituo vya nyuklia vya Iran. Na Israel na wengine wanahofia kuwa vinaweza kutumika kutengeneza mabomu. Hata hivyo, mzozo huo bado ungali unaendelea, lakini kibaya zaidi ni namna ambavyo mataifa yanashindwa kuutatua. Mzozo huu kwa kiasi kikubwa umesababisha majanga ya kibinadamu, lakini pia umesababisha vifo pamoja na majeruhi mengi. Watu wengi wameyahama makazi yao na wengine bado wanaendelea kutafuta hifadhi na kuhakikisha wanaishi salama. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Rais Joe Biden wa Marekani na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu na wamezungumzia juu ya namna ya kumaliza vita hivyo. Ingawa bado haijaelezwa mazungumzo hayo kwa kina zaidi, lakini kilichoelezwa na Yoav Gallant, waziri wa masuala ya ulinzi, ni kwamba moja kati ya mambo muhimu yaliyozungumzwa ni makubaliano ya kuishambulia Iran Na ni kuishambulia katika ardhi yake. Na hivyo moja kati ya majadiliano ni kushambulia maeneo gani. Lakini Joe Biden, rais wa Marekani, moja kati ya eneo muhimu ambalo amelikataa ni kurusha makombora katika maeneo yenye nyuklia, lakini pia yenye mafuta. Hivyo inaangaliwa ni maeneo gani zaidi, lakini moja kati ya maeneo tajwa zaidi ni maeneo ambayo yana mafuta, lakini pia ni maeneo ambayo yapo katika